Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti sitazungumza mambo mengi. Mimi nataka nijielekeze kwenye jambo moja tu ambalo jambo hili linagusa viwanda lakini pia linagusa biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyosema Mheshimiwa Neema, na mimi kwa miaka kadhaa sasa nimekuwa nikishauri kuhusiana na swala zima la sukari. Na wakati wa bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu nilisema kuhusiana na mafuta ya kula. Na juzi Mheshimiwa Engineer Ezra amesema, Mheshimiwa Kingu na wabunge wengine wamesema. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama taifa lazima tufike mahali kuna mambo tuyakatae. Na kama bunge lazima kuna mahali tufike kuna mambo tuyakatae. Sasa tunayakataa mambo gani na tunayakataaje? Kati ya mambo ambayo tunatakiwa tuyakatae, mojawapo ni hili la kuagiza bidhaa kutoka nje ambazo tunaweza kama taifa kuzalisha hapa hapa nchini. Haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti tukawa tunaagiza mafuta ya kula, tunaagiza ngano, tunaagiza sukari, vitu ambavyo mjumbe mmoja alisema hapa. Kwa mfano, tunategemea mafuta ya kula kutoka Malaysia kwa asilimia kubwa. Watiifu siku ikitokezea soko kubwa liko Marekani, wakaelekeza mafuta yao yote kwenda Marekani, sisi tutafanya nini kama taifa? Kwa yako mambo Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima kama taifa tuyakatae, kwa sababu haiwezekani kama taifa sisi ni kuagiza tu, ni kuagiza tu, ni kuagiza tu vitu ambavyo tunaweza kuzalisha hapa nchini. Haya mamifumuko ya bei, ugumu wa maisha tunaosema ni kwa sababu pia karibu kila kitu tunaagiza. Yaani ukiangalia sisi kama taifa, kitu ambacho hatuagizi ni hewa tu ya Mwenyezi Mungu ambao ametujalia, lakini a lot of things sisi ni kuagiza, ni kuagiza, ni kuagiza. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninashauri jambo hili tulikatae kama taifa. Tutakataaje? Mwaka 2019 tarehe 15 mimi baada ya kuchangia niliandika pia barua pamoja na mchango wangu wa maandishi, niliandika barua kwa mawaziri wa viwanda na biashara, waziri wa kilimo, waziri wa TAMISEMI na waziri wa fedha. Niliandika barua kuwaambia namna ambavyo kama taifa tunaweza tukaondokana na shida ya kuagiza sukari kama kila mwaka. Katika barua hiyo, kwa nini niliandika kwa mawaziri hao? Kwa sababu sukari ni biashara lakini ni viwanda. Lakini kabla hujapata sukari lazima mtu wa kilimo awe amehusika katika kulima miwa. Lakini pia ili aweze kulima miwa lazima waziri wa fedha kwa namna moja ahusike katika masuala mazima ya financing. Yuko waziri mmoja sitamtaja alinijibu, na sio lazima ile barua walikuwa lazima wanijibu, hapana, ulikuwa ni ushauri tu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama taifa wenzetu Brazil na India wamefanikiwaje katika sukari? Wametumia small scale industries, kwamba unakuwa na maeneo ambayo yako suitable kulima miwa, lakini pia gharama zake sio kubwa katika kuwekeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, small and medium scale sugar plant kwa mfano, kwa nini nashauri tuwekeze huko? Kwanza, kiwanda hakihitaji eneo kubwa, kinahitaji kama eka 5 tu, na pia unahitaji kama eka 3,000 za kuzalisha miwa. Lakini pia ukishazalisha miwa hiyo eka 3,000, ambayo ndio maana niwaandikia watu wa kilimo na TAMISEMI, unaweza kushirikiana na halmashauri za maeneo husika zenyewe zikatoa ardhi, Wizara ya Fedha wakafinance kupitia hata benki ya kilimo, na uwekezaji wake hauzidi dola kati ya milioni 3.5 hadi milioni 5. Maana hapo unazungumzia bilioni 8. Lakini pia hata ukiwa na wale wakulima wa nje outgrowers, inakuwa ni rahisi kuwapa extension service. Lakini pia ukijenga viwanda hivi vidogo vidogo, hata gharama za usafirishaji wa miwa kutoka shamba kwenda kwenye hiyo factory au mkubwa kama ilivyo sasa. Tunazungumza mradi wa Mkulazi huu, nadhani ni mwaka wa 6, mradi wa dola milioni 150. Lakini sisi hapa tukiwa na dola milioni 100 kwa miaka miwili hatutaagiza sukari nje na tutauza sukari nje. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo yapo, kuna Manyara, kuna Mfilisi, kuna Kiberege Ifakara, kuna Ruende, kuna Wami, kuna Kasulu, kuna Rufiji, kwa sababu nchi yetu imejaliwa hali tofauti tofauti. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nashauri sana Wizara ya Viwanda na Biashara na Uwekezaji Ikae kwa pamoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona Mheshimiwa Rais ameunda kikosi kazi chini ya Profesa Mkandala kwa ajili ya kuzungumza na kujadili namna gani mustakabali wa kuendesha siasa zetu katika hali iliyo njema na bora. Mheshimiwa Waziri, kwa muundo huo wa kuwa na viwanda vidogo vidogo ambavyo tunaweza kushirikisha kama nilivyosema, halmashauri zikatoa ardhi, Benki ya Kilimo ikatoa mitaji, Wizara ya Kilimo ikasaidia katika namna ya kuhakikisha kwamba tunakuza hiyo miwa. Ndugu zangu, mimi nimekaa Kilombero, miwa ukipanda ni miezi 12 unaanza kuvuna, na baada ya hapo kila baada ya miezi 6 utavuna. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaposema tukatae, ndio mambo kama haya kwamba anasema hapa Mheshimiwa Kingu. Bahati nzuri profesa mko naye huko sasa, aliyekuwa NSSF ndio katibu mkuu, na ndio maana anasema Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, pamoja na ile timu yako unaweza ukawa na kitu kinaitwa kitchen cabinet. Mheshimiwa, namalizia muda wangu kidogo. Kitchen cabinet ni nini?
Malizia kidogo.
Pamoja na timu yako unaweza ukawa na timu ya wataalamu kutoka SUA. Kama tumeunda kikosi kazi kwa ajili ya mambo ya siasa, kwa nini tusiunde kikosi kazi kwa ajili ya mambo ya uchumi, ili tukatae mambo ya kuagiza? Ukachukua wataalamu kutoka SUA, ukachukua wataalamu kutoka UD pale, kutoka Mzumbe, kutoka hapa chuo cha mipango, wakasaidia nao kama kitchen cabinet. Simaanishi kwamba wataalamu ulionao hawana uwezo, hapana, ili wakushauri ipasavyo, ili kusudi dhana ya kwamba tukatae baadhi ya mambo iweze kuthibitika. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Ninaomba, nilisema siku moja katika baadhi ya maeneo ya along the highway, ninaomba serikali itusaidie watu kama wa Mafinga, watu kama wa Mikumi, watu kama wa Makambako, watu kama wa Mombo, Korogwe na kwingineko, turuhusiwe kufanya biashara masaa 24, tujiongezee kipato na halmashauri zipate kipato, kwa sababu sheria as it is now, mwisho kufanya biashara ni saa 4, lakini hata dunia zingine watu wanafanya shughuli masaa 24. Baada ya kusema hayo, naunga mkono na Mungu atubariki, Mungu abariki taifa letu.